Sawa? So they went after Putin on X. Putin had to be like, akaambia Uhuru to talk to Kenyans, and Uhuru was just like, sasa mimi waniambia niongeleshe niwaambie nini? Mi mwenyewe washanitoa huko, nishatoka huko, what will I say? So these are Kenyans. These Kenyans humbled even Beyonce. So she will humble at some point. Haya. So pale kwenye live chat namwona kuna nani? Victor anasema eti Martha Karua is not East African Community representative. No, nimesoma laws saa hii. Nimezisoma tu saa hii. Aish. Then Gypsy anapasua. Anasema pale juu, anamwambia nani, Rita, welcome back to KNA TV. Let me tell you, Gypsy, I'm going to take you somewhere. Of which I want to take the entire group. Ile group tuna plan tuwapeleke Kibandaski. There's a good Kibandaski I know somewhere that we shall drink tea. Ndio nioneshe bwana wakili kuna place chai inauzwa 20 bob. Nasikia yeye hajui chai ya 20 bob. So I'm going to show you my ways, okay? So thank you so much, Putin. Putin, thank you so much. Let me read Bwana Koech anasemaje? Aha, naona mpaka KNA wamecomment. Sawa? Yeah, wana Felix, don't do that again. Okay? Sawa.
It is not me.
Sawa, when a producer having followed how Karua lectured those judges and magistrates in Uganda, let's be honest, Tanzania couldn't keep up with her English.
Niko kwa kamera.
This woman actually dedicated her life to her career. Walai, that's why tumpe hata ile heshima kidogo tu. Enyewe wangeelewa. Ama Koech angeenda akainterpretie because yeye anakuwa na big big English.
Wangeelewa nini?
Sawa?
Sasa hata yako hichi ndio wangeelewa.
Ya Koech pia na kama yeye mwenyewe sielewi mimi ambaye naringa.
Hapo ndio wangesema, baba, sawa, yatosha.
Haya baba, basi wacha.
Yatosha, yatosha.
Mbona basi kuna Kiswahili?
Tumesikia basi, tumia Kiswahili au mambo mengine ambayo yamesalia.
Haya basi. Mkalimani, ni mkalimani. The one who translates. Haya basi mkalimani ako like
Na venye kutranslate from English to Kiswahili.
wanasema tu mwachilieni Tundu Lissu. Hamna nini nini, sote nini nini. Sawa. So nani, my dear brother, sawa, and sister. We need whatever is going on. But I mean, by the way, yesterday when I was reading that thing of Tundu Lissu, wanasema alifanya cyber crime. Na vitu amefanya sijui, sijaona hiyo the entire thing. Sawa, but basically
Mimi nilikuwa ninataka if possible you take your time kwanza producer tuchezee. Hiyo ndo nilikuwa namwambia unaanza kunivuruga hapa ati sijui nini nini.
oh. No, wewe unajua kitu umedu.
God of mercy. Zulfa, siku moja utakuwa mwanamke mzuri though, I believe.
Kwani mwanamke mbaya
The producer
No. No. Ebu ati?
hivyo tu.
Ati umesema aje?
Unapenda kuingililia mtu. Sasa mimi niko kwa kamera.
No. Siku moja inakuwa mwanamke mzuri.
umeingililia wapi?
Naingililia wapi?
Asi unaniingililia hapa. I'm trying to say if possible the producer tuchezee video.
Oh my God. I don't wanna be a good girl mimi.
Jana hii huwezi jirudia. So vile ulikuwa unatoshana jana my friend, saa hii ushaongezea masiku.
Ah, we sawa.
So we grow older not younger.
We kwenda. We producer cheza achana na huyu bro.
Yeah, if possible atuchezee footage fulani yenye ilirekodiwa mahali jamaa akijaribu kuzungumzia the same issue kuhusu, tumsikize.
Ay, sawa, sawa, sawa.
Bunge power. Mimi naanzia hapo kwa Mama Suluhu Hassan, na nataka niseme hivi mambo ya activism nafikiri itaingia Tanzania kutoka Kenya na itaingia Uganda na itaingia Rwanda. Samia Suluhu Hassan apende asipende, kwa sababu yeye kama anataka kujifanya, tulikuwa na Idi Amin zile miaka zilipita, na sasa yeye sasa anajifanya Idi Mama. Samia Suluhu kama anataka kujiita Idi Mama wa East Africa, tunamwambia kwamba sisi hapa Kenya kazi ya Ruto tumemaliza, tumeelewana, ni one term. So tunakuja kusaidia Watanzania kwa sababu Kenya tumemaliza kazi. Si tumeelewana ni one term? Si tumeelewana? Si tumemaliza kazi? Sasa tunaendea nani? Samia Suluhu Hassan ambaye anajiita Idi, ambaye anajiita, ambaye anataka kujifanya yeye ni Idi Mama, Idi Mama wa East Africa. Tunataka kumwambia we are coming for you. Na ile kitu Samia Suluhu Hassan anaogopa ni kwamba hawa activists wanatoka Kenya watafungua Watanzania macho, kwa sababu Watanzania saa hizi ni watu ambao bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Kazi yao ni kukunywa kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu. Bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Na sisi hapa Kenya tunataka tuambie Watanzania, sisi Ruto ni employer wetu, ni mfanyakazi wetu, na sisi tunamkataza live live. Na Watanzania inafaa wafunguke macho, wajue Samia Suluhu Hassan is their employer. Citizens are the bosses. Samia Suluhu Hassan is not the boss of Tanzania. Citizens are the bosses. Inafaa tufungue Watanzania macho, wajue kwamba hao ndio bosses, sio president ndio boss. Waache hizi vitu za kukaa kwa kando kando wakisema kahawa chungu, nataka kahawa chungu, nataka mnazi, sijui nini. Waanze kuuliza serikali yao maswali. Tumemaliza kazi Kenya na Suluhu Hassan. Sisi hapa Kenya tumeelewana Ruto ni one term. Tunataka pia tufundishe Watanzania Samia Suluhu Hassan pia anaweza kuwa one term. Nikimaliza hiyo kitu kingine nataka kuongea, nataka kushukuru watu wa Trans Nzoia County na Wakenya wote kwa jumla. Watu wa Trans Nzoia County mumesimama na Natembeya mtoto wenu, kwa sababu watu wa Trans Nzoia County wako very clever, wanaweza tofautisha vita dhidi ya ufisadi na siasa, kwa sababu hii yenye walikuwa wanafanyia Natembeya hapa ni siasa. Hata wakatafuta kwanza wakasema 1.4 billion kufika kotini inafaa wampeleke achukue plea. Wanatafuta kitu ya kumpeleka nayo hakuna, ikawa ati wanampeleka sijui mama mwingine alimpatia milioni 2 sijui 3. Walitafuta kitu ya kumshtaki nayo kabisa. So, kwa hivyo hiyo ni siasa, na EACC inafanya kazi ya siasa. Ethics and Anti-Corruption Commission ya Kenya inafanya kazi ya siasa, na Ethics and Anti-Corruption Commission is an annexure of State House. Hao kazi yao ni kupokea simu kutoka State House, shikeni fulani. Hata charge sheet inatengenezewa State House, ipelekwe kotini. So EACC is not performing their mandate. Kwa sababu EACC kama wangekuwa na perform mandate yao, kuna shirika linaitwa OCCRP. Hilo shirika lilifanya opinion poll last year. Wakasema the second most corruption person in the world, the second most corrupt person in the world anaitwa Dr. William Samoei Ruto na anatoka Kenya. Wa kwanza alikuwa Al-Assad, president wa Syria. Wakawa wa pili akawa number 2. Na tukalalamika sana kama Wakenya wakati huo, tukasema Ruto ameibiwa marks. Kwa sababu Ruto hawezi kuwa number 2 kwa corruption in the world. Hapo walituibia ama namna gani? Yes, they stole our marks. There's nobody who can beat Ruto in corruption in the world. Hilo shirika lilituibia marks. Na lazima tulalamike tuseme next time they should not reach our marks. Lazima Ruto akuwe rated number 1. Lazima tuchukue gold. Yes, I'm telling the truth. So EACC kama wanataka kupigana na ufisadi, waanzie hapo juu. Let them start with Ruto wakipigana na ufisadi. Sio watafute mtu ambaye amekopa 2 milioni kwa mtu, sasa inakuwa kesi ya ufisadi.
Wacha ujinga, Felix. Sawa? Sema Alan Obwita. Na nipe Felix muda kwanza.
Zulfa, kwenu ni wapi?
But what has Kawachungu?
Nipe kawachungu, kawachungu.
No. No, what has Kawachungu did?
You people mumebaki kwa constitution yenye mlipata independence naye hadi wa leo. Kitu kiko kwa akili ni kawachungu.
What has Kawachungu done? There's nothing so beautiful as Kawachungu.
Hey, what is wrong with you, Tanzanians?
Ah.
Kenyans are coming there to broaden your mind. Yeah. Nipe kawachungu. Nipe kawachungu. Is that only, are they in their comfort zone?
Hi.